Ilikuwa kazi nyepesi, kama watu wengi wanaweza kalaumu wakosaji, lakini lazima tuangalie kwenye goli la Yanga kuna nani.
Ndio.
Unazungumza golikipa tushamfunga sana, kuna jipya. Huyu ni mpinzani ambaye tunampiga ngumi arudishi, sio kujisifia naye tena huyu.
Hajibu ya kocha.
Tizi. Huyu mwalimu akifanya masiara ataondoka Yanga huku akiwa anashinda.
Ataondoka Yanga akiwa anashinda.
Huku akiwa anashinda. Wana Yanga ipo sema kukaa kama familia, tujadili timu yetu vizuri. Tunakwenda kwenye mashindano ambayo tuna uchu nao zaidi ya kumfunga Simba. Upande wangu namuona mwalimu wa Yanga level yake uwanjani ni kama umri wake.
Kivipi?
Ni mdogo sana.
Uwezo wake mdogo.
Mdogo, mijito kuangalia angalia rangi bana, ndio shida watu weusi, hata nguo akifua anaanza na nyeupe Chagamba. Ipo sehemu Simba anapaswa kuishukuru jana kwenye game ya jana.
Wapi?
Chagamba, Yanga niliyoiona jana sio Yanga ambao mashabiki wa Yanga wengi tunaifahamu. Mirudi kamfunga, Romain Folz anamfunga. Sasa muondoa sisi tupate ladha. Sisi tunapata ladha lakini kwenye mustakabali wa dabi. Angalia mazingira gani anashinda.
Kuna maanisha kwamba huyu ana mfumo kama Sadiki Kaza anajikaba mwenyewe.
Tunajikaba wenyewe. Mwalimu wa Yanga atakuwa mshukuru sana, ama apunguzie idadi ya kudhalilika jana. Walikuwa wanakwenda kudhalilika wale. Kama na hiki kibegi na kazi ya Chagamba unakiona hapa, hiki ni cha kuhifadhi malalamiko.
Kina nini hicho?
Hiki ni kibegi cha na media eti anasema kabisa kwamba tulikubaliana marefa atoke nje. Refa nje tumepewa goli mbili pale. Refa nje maana yake ndio nini?
Kama ulisikia kuna mtu aliyekwambia kwamba piga kichwani bado anapumua, huyu ndo aliyekuwa anapenda kuutumia huo msemo, na hatimaye jana imeanza na Simba. Msemo umeanza kufanya kazi kwa Simba Sports baada ya kupoteza ngao ya jamii mbele ya Young Africans kwa goli 1-0. Mchezo wa dakika 90 jana tumeushuhudia. Maji yanashushwa tu.
Nashushia maji baridi.
Wacha wewe.
Lazima unapokula nyama maana yake lazima ukate kiu.
Piga kichwani.
Bado anapumua na inaonekana bado watu wanaendelea kuhema, maana sasa hawa inatakiwa tuongeze ule ukubwa wa kilogramu za ile nyundo.
Ashushie mtu tena.
Yaani kama nyundo tuliotengeneza ni ya dongo basi ya chuma kabisa.
Iwe ya chuma kabisa.
Tukipiga ni tuhakikishe utosi unazama ndani kama kishimo cha kuchotea mchuzi kwenye ugali.
Umepasuka. Wacha we. Itakuwa hatari sasa.
Kabisa kabisa. Na hiki kibegi na kazi ya Chagamba unakiona hapa, hiki ni cha kuhifadhi malalamiko.
Kina nini hicho?
Hiki ni kibegi cha kuhifadhi malalamiko yote ambayo wanaohisi kuwa kulalamika ndo kufanya kile tunachokifanya sisi. Mimi napokea maoni yao, waendelee kulalamika, wasitafute njia za kutufunga. Maana kadri wanavyoendelea kulalamika ndivyo wanavyojisahau kutafuta njia za kuja kutufunga.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja hiyo.
Nakubaliana wewe.
Yaani ukishaona mtu analalamikia mwenendo wa jua, huyo sio mkulima wa kisasa. Kwamba ni
Ukiona mtu analalamikia mwenendo wa jua, ujue sio mkulima wa kisasa.
sio mkulima wa kisasa huyo, bado hajafanya kilimo kama biashara. Yaani kwenye dunia ya leo tena wewe unategemea mpaka mvua inyeshe ndio watu wanamwagilia anavuna. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwafunga kama hawatapata akili ya kujua kwa nini tunawafunga. Na hii ndio furaha yetu sisi kabisa.
Nyie ndo furaha yenu.
Lete maneno. Hiyo leo nimeanza kama kusummarize tu hiyo.
Bwana. Kumbe hiyo iko intro.
Sasa nimeongea hapo.
Bwana mimi nataka nijue kwanza jana mmewakamata kamata wapi? Mbona kama yaani jana mlikamatika nyie goli moja limeondoka na ngao yenyewe.
Kilichoendelea jana Chagamba, kwanza tukiuzungumza mchezo kwa ujumla, ukiangalia mechi manake ndani ya uwanja utatafuta vitu vichache sana ambavyo sisi tumewazidi Simba, lakini ukiangalia mazingira ya mchezo wenyewe kwenye kumiliki, sio kwenye kutengeneza nafasi, aina ya nafasi zilizokuwa zinatengenezwa, unaona kwenye first half wao walikuwa bora zaidi. Lazima ukweli Chagamba walitengeneza nafasi nyingi, na hata ukiangalia build up yao walivyokuwa naifanya kutoka kwenye mstari wa katikati kuja kwenye goli letu, walikuwa wanaenda vizuri sana.
Ndio.
Clear chance tatu ambazo nimpongeza Djigui Diarra, ilikuwa kazi nyepesi. Kama watu wengi wanaweza kalaumu wakosaji, lakini lazima tuangalie kwenye goli la Yanga kuna nani.
Ndio.
Unazungumza golikipa bora kati ya magolikipa ambao tumeshakuwa nao Tanzania katika kipindi cha miaka 10 hii. Kwa hiyo nimpongeze Djigui Diarra. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi ambacho yeye aliweka Yanga mabegani. Eneo letu la kujilinda lilikuwa kama lime switch off kidogo. Na pasi nyingi zilikuwa zinapita, hasa Aziz Andabwile nafikiri kwenye wakati ule bado alikuwa hajaweza kubeba ile pressure ya mechi moja kwa moja, lakini kilichosaidia ni ubora wa Djigui Diarra, akaifanya kipindi cha kwanza kionekana kwa Simba alifanya kazi kubwa, lakini wakashindwa kutekeleza kile ambacho kinahitajika kwenye uwanja ambacho ni kupata magoli.
Ndio.
Ukija kwenye kipindi cha pili kilionekana ni kipindi ambacho kimegawanyika kidogo. Nacho hivyo hivyo ukiongelea kwa ufundi utaona zipo dakika ambazo Simba alimaintain sana kwenye ile game. Hata kutoka pale sehemu mpaka sisi tumepata goli mpaka sehemu ambapo mpira unakwenda kuisha, zipo dakika kama 15 ambazo Simba pia kama angekuwa makini walikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote sana. Na ipo sehemu Simba anapaswa kuishukuru jana kwenye game ya jana.
Wapi?
Chagamba, Yanga niliyoiona jana sio Yanga ambao mashabiki wa Yanga wengi tunaifahamu.
Kivipi?
Mimi binafsi sikuiona Yanga ile ambayo huwa inasakanya sana kwenye goli la mpinzani. Ilionekana Yanga ambayo inapiga through balls, yani mipira mirefu ambayo ndio maana nilikwambia Chagamba, kipo kitu kinafanyika ambacho kilikuwa muda mrefu sana Yanga ndio kimefanyika, kinarejeshwa sasa hivi. Kongole kwa Yanga kwa sababu tumepata kile kinachohitajika kwenye mchezo, lakini lipo jambo la kujadili wana Yanga kama familia.
Sawa. Kongole kwa Yanga kwa sababu mmepata nini?
Tumepata matokeo na tumemfunga Simba, na hiki ndio kitu ambacho tukifuata jana cha kwanza iko.
Ndio.
Kwenye hiyo sehemu lazima umpe credit mwalimu, kwa sababu pamoja na mambo yote tunayozungumza, lakini kitu cha mwisho kinachohitajika maana yake ni kwenda kupata alama tatu.
Matokeo
Kwa hiyo baada ya kupata matokeo, yapo mambo kama familia tunapaswa kuwajadili,
yepi hayo?
kuangalia mwenendo wa timu yetu na performance yake na wachezaji tulionao kutoka tulikoishia mwaka jana na tulikoanza mwaka huu. Ipo haja ya kukaa chini kama na Yanga tukatafakari. Hapa tumemfunga Simba kwenye dabi, lakini ninaamini kwenye mashindano tunakwenda kucheza tunaweza kukutana na washindani wakubwa zaidi wenye uwezo zaidi kuliko Simba.
Ndio. Ni kweli.
Tuna struggle sana kwenye kufungua timu pinzani kwa sasa. Ukiangalia eneo letu la ushambuliaji, watu wanatumia uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini sio kimfumo. Na ndio maana ukiangalia Yanga jana, wachezaji ambao tumezoea kuwa tunakaanga nao samaki, jana ilikuwa ni kana kwamba hapo kwenye swimming pool wanaogelea. Hakuna kelele za wanashika mpira hata samaki zikaangwe. Mwangalie Waridi Clement Mzize. Mwangalie Pacome Zouzoua. Utamtaja Pacome Zouzoua kwenye matokeo fulani, matukio fulani fulani, lakini sio yule Pacome ambao mara nyingi huwa anapa shida wapinzani.
Ni kwamba watu wameshamzoea.
First half Pacome Zouzoua sikumuona hata kwenye dakika 10. Kwenye kipindi cha kwanza ulikuwa umuoni kabisa Pacome anafanya nini kwenye uwanja. Sio kwa sababu Pacome hana uwezo Chagamba. Mfumo ambao mwalimu wetu anautumia Romain Folz ni mfumo ambao unaonekana unatukaba sana sisi wenyewe kwenye eneo la kushambulia.
Yaani mnajikaba wenyewe.
Tunajikaba wenyewe. Ukimwangalia jana Tishu Mohamed Doumbia alikuwa anapata shida sana. Ile tishu ile ni kifutio kile Chagamba.
Tishu. Ah, kifutio ndo
Kuna mchezaji zaidi ya yule sasa. Hapa Tanzania kuna mchezaji zaidi ya yule.
hayupo.
Mtaje mchezaji mwenye talent zaidi ya yule zaidi Tanzania.
Pacome.
Wewe acha bana, wewe bana. Yule Mohamed Doumbia bara jingine Chagamba yule. Wewe unataja mtu anakwenda sema kumaliza, yule ni mpishi Chagamba. Wana Yanga ipo sema kukaa kama familia, tujadili timu yetu vizuri. Tunakwenda kwenye mashindano ambayo tuna uchu nao zaidi ya kumfunga Simba. Simba tumeshamfunga sana kwa sababu ni mtu ambaye tunampiga ngumi arudishii, hana ladha tena. Hana ladha, tunampiga mtu ngumi arudishii Chagamba. Kila siku tumekaa kwenye media tunasikiliza malalamiko waliofungwa, tunatusaidia nini sisi?
Hawasaidii.
Hatusaidii sisi. La ya ugomvi mnashambuliana. Sasa mnamshambulia mtu anaweka mikono kichwani bwana.
Piga nikupige.
Tunaendelea kugonga kichwani, tunagonga kichwani na kwamba huruma.
Unaonekana unamuonea tu.
Hata ulingoni Chagamba, bondia akipiga magoti kwa mkono kichwani uruhusiwi kupiga tena. Uso wa kumpiga tena, sabuni wa kumfanyia dua, aiko pinzani kidogo tukapata changamoto pale. Watakuwa hawaji hawa.
Kuna kuelekea?
Watakuwa hawaji kwa sababu wenyewe nyinyi waandishi mnapata content baada ya kuona wanalia na kulalamika. Lakini inaondoa uhalisia wa dabi yetu kuwa kubwa Afrika. Chagamba inge kwa Spain saa hizi mwalimu wa Madrid ya Barcelona hayupo matokeo haya. Hawezi kufunga mastana mpinzani bwana.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Simba wafukuze kocha.
Watajua wenyewe, wamuendeleze huyu huyu tu ambao anamuona anatufaa. Sisi ndio tunamfunga sana bwana. Huyu mwalimu wa tatu anamfunga, sasa muondoa nini? Kocha wa kwanza kamfunga, kaja yule Mirudi kamfunga, Romain Folz anamfunga. Sasa muondoa sisi tupate ladha. Sisi tunapata ladha lakini kwenye mustakabali wa dabi. Dabi inakwenda kuisha upinzani. Sasa nimeanza kuona huruma hata ile slogan nilivyoitoa, maana yake wale kina Pacome naona kama wananisikia.
Yaani slogan imekuwa nzito.
Chagamba nakwambia ile Yanga jana ingekuwa kwenye mikono mtu kama Miguel Gamondi, kama mtu kama Miloud Hamdi, goli tano zilikuwepo pale.
Inaonekana hivi.
Chagamba naongea Yanga jana tulikuwa tunajikaba wenyewe, tunajikaba sisi wenyewe jana.
Sasa kipi cha kufanya kama mnajikaba wenyewe na mnahitaji kuiona Yanga ile ya goli 5 ya kushambulia mtu
Mimi upande wangu namuona mwalimu wa Yanga level yake uwanjani ni kama umri wake.
kivipi?
Ni mdogo sana.
Au uwezo wake mdogo.
Mdogo, mijitu aliyopewa ni mijitu hatari sana ya Chagamba. Kabisa, uwezo wa mwalimu wa Yanga mimi binafsi nauona hautoshi kwa jinsi Yanga anavyocheza. Kwa sababu tulikuwa tunasubiri tuone zile mechi mbili za mwanzo, yeye alikuwa ni mtego, lakini jana katika mechi ya maamuzi Chagamba mpira ucheze chumbani.
Wote tumeshuhudia.
Mwalimu wa Yanga zipo sehemu ambazo unaona mifumo yake inaikaba Yanga, hatupigi pasi ya Gamba, tukaangi samaki tunasubiria mpaka Pacome ashike mpira. Ile sio Yanga tunazoea sisi. Kuna haja ya viongozi na wanachama wa Yanga kujadili hili kama familia.
Kwamba huyu mwalimu
Yes, tumempiga mnyama, tumepata kombe ngao jamii tumeichukua, lakini tunaionaje timu yetu inavyocheza? Hilo ni jambo lazima tujiulize. Tusio wote kama maji ya mto tunaenda kumoja tu. Wengine lazima wawe na maono tofauti. Mwalimu wa Yanga jana mfumo wake unaonekana anatukaba sisi. Sasa katika Simba mbovu tutakucheza nazo kwenye msimu mitatu hii.
Jana ndio ilikuwa Simba mbovu kuliko zote, mimi nakuhakikishia.
Ya jana.
Chagamba ashukuru yule mwalimu wa Yanga. Kama kuna mwana Simba wote ananisikiliza sasa hivi, ashukuru mwalimu wa Yanga na mfumo wake aliokuja nayo ile ya kuikaba timu yenyewe. Timu inajikaba yenyewe. Kama ukutana na master kama Gamondi kwenye mechi kama ile, kono wanyani nilikuwa najirudia ile Chagamba.
Kumbe inabidi wana Simba kumbe wamshukuru pia hata mwalimu wenu.
Yaani katika watu ambao wana Simba wanatakiwa washukuru ni mwalimu wa Yanga. Kabisa Chagamba nakwambia, mwalimu wa Yanga atakuwa mshukuru sana, ama apunguzie idadi ya kudhalilika jana. Walikuwa wanakwenda kudhalilika wale. Kama wangekutana Yanga ile, Yanga kama aliacha mirudi ile. Tunapiga goli tatu tunakuja. Ulikuwa msiba jana. Kwa sababu ni Mangalo Shine alipigwa pressure kama mara tatu hivi, ni kama sasa kashachanganyikiwa sasa. Hajui asimame wapi.
Ah, so kweli bwana. Kile chuma kaka.
Nakwambia mfumo Chagamba ule hamna chuma mule mfumo. Mfumo wa kocha huyu unajikaba, tunajikaba wenyewe Chagamba. Tunakwenda kushambulia dakika 10, tunakwenda mara mbili, sio Yanga hiyo.
Kwamba umesema kwamba msio wote kama maji ya mto.
Yaani kwamba tunakwenda kumoja, ni kwamba timu ikishinda basi hakuna makosa. Makosa yako mengi sana Yanga tunapocheza Chagamba. Leo tunazungumza hapa tunafurahia kumfunga Simba, ndio maana nikakwambia ya Chagamba hakuna mwana Yanga anaruhusiwa kukataa. Anaruhusiwa kuacha kufurahi kwa sababu tumemfunga mtani na tumechukua kombe. Lakini yapo mambo ya kuzungumza kama familia kuhusu performance yetu. Yanga hii tunayoiona sisi inatosha kwenda kushindana kwenye Champions League kwa jinsi tunavyocheza.
Kuna mabadiliko yatatokea labda.
Sasa hilo ni jambo la kufikirika. Lazima tujadili tulichokiona, kwani huu ushindi tunaofurahia si baada ya kupata ndio tunafurahia. Kwa hiyo performance tunaichambua au tunaianalyze baada ya kufanya nini? Baada ya kuiona tulivyocheza.
Kucheza.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga ilivyocheza, viko vikao vinatakiwa vifanyike, Yanga kama familia tujadili mustakabali wa timu yetu.
Kwenye kujadili maana yake ukimaanisha kwamba mwachane na kocha au inakuwaje?
Sasa hapo ndo nategemea hapo. Wale waliomwajiri wao wanaonaje, lakini mimi kama shabiki ambaye nakwambia Chagamba ninaufahamu mpira vizuri na naifahamu Yanga vizuri. Yanga hajabomoka Chagamba. Mwalimu jana kama umeona kipindi cha kwanza alianza na wachezaji wote ambao mwaka jana tulianza nao. Lakini performance ulionaje?
Haikuwa inaridhisha sana.
Chagamba, wewe unaangalia mpira bwana. Usiwe na mjumbe ndio.
Mjumbe ndio ndo nani?
Kwamba kama mzee Masato analalamika, Miraji analalamika, basi ni kujisifia tu, hapana. Tumepata matokeo, lakini iko haja ya kuangalia mustakabali wa timu yetu kuelekea mashindano ya Champions League. Tusiwe tukasubiri mpaka jeshi adondoka kwenye kichwa ndio tunaanza kutoa miguu. Hapa hapa ambako tunaona kuna dalili ambazo ziendi vizuri hapa. Mwalimu ana force kuingiza mfumo wa direct football ambao kwetu ni mgumu mno kwa wachezaji tulionao. Ni ngumu.
Hii kauli yako kwa mara ya sita kama sikosei
Na sitaiacha hii Chagamba, na kuna siku nimekwambia katika risiti zangu ambazo tutakuwa uzitunze vizuri risiti zangu. Tunza risiti hizi.
ya kocha.
Huyu mwalimu akifanya masiara ataondoka Yanga huku akiwa anashinda.
Ataondoka Yanga akiwa anashinda, sio akiwa anafungwa.
Huku akiwa anashinda. Nakwambiaje? Kwani walimu wangapi washaondoka kwenye timu akiwa anashinda?
Wengi
Cedric Kaze alivyoondoka Yanga alipoteza mchezo gani? Lakini unaangalia mazingira gani anashinda.
hakupoteza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyu ana mfumo kama Sadiki Kaza anajikaba mwenyewe.
Tunajikaba wenyewe. Yaani timu haifunguki, haionyeshi uchu, haionyeshi, haishiki mchezo. Hata dakika 15 kusema sasa tumemkamata mnyama anatafuta mpira. Chagamba sisi tumemfunga Yanga, Simba ngao jamii tuko na mirudi, tumepiga pasi 18 Simba hajagusa mpira. Alafu inapigwa mtu kwenye uvungu wa mtu na kakamba. Lakini ushauri wangu haraka haraka, tulikuwa tunaelekea mashindano ya kimataifa, tutengeneze timu bora zaidi kuliko hii.
Lakini kwa ushauri wako wa haraka haraka.
Hawa tuliocheza nao ndo katika timu mbovu ambazo tushazifunga mara nyingi, tusiwajaji sana hawa. Tukiwajaji hawa watatupotezea dira yetu, tutaona tushamaliza, lakini yako mambo ambayo tunatakiwa tuwafanye kuliko watu waliofanya jana kwenye mchezo ule.
Ila
Hatukucheza vizuri, tumepata matokeo, tumemfunga timu ambayo tushamfunga sana, hakuna jipya. Huyu ni mpinzani ambaye tunampiga ngumi arudishi, sio kujisifia naye tena huyu.
hajibu.
Hawezi kujibu. Twende tukashindane kuna kina Al Ahly. Tunashindanaje sasa? Tunashindana kwa vile tulivyocheza jana, ndio hapa kuangalia sasa hapo. Je, tunaweza leo tukaenda kushindana Mamelodi ile ya Miguel Gamondi kwa mpira tunaocheza jana?
Lakini Makawila, hata wenzako pia wanalalamika.
Wanalalamika nini?
Mashabiki wa Simba wanasema pamoja na kwamba mmechukua ngao, lakini mbona kama goli lenyewe la tantalila.
Nakwambia hayo yote yanakuja baada ya timu yetu jana. Tumeruhusu kukosewa adabu sana kwenye uwanja.
Ako hii wanawasemeni kwa sababu
Yote hii kwa sababu tumeruhusu kukosewa adabu. Hatujakwenda kama mbogo aliyojeruhiwa.
kwamba zingekuwa nyingi asingezungumzwa.
Piga chuma nne wale maneno yanatoka wapi Chagamba? Unaona timu haichezi na mtu atakosa kuongea. Maana yake sasa tayari wanaona kama sisi wanatuweza kama alitumudu. Na ukiangalia mchezo kwenye dakika 90 Simba alicheza vizuri kuliko sisi. Walikosa kitu kimoja tu ni kuscore tu. Angalia aina mashambulizi waliotengeneza wao. Angalia goli letu sisi tulofunga Chagamba. Sio aina magoli ambayo Yanga tunafunga mara nyingi. Kwa hiyo msimu huu tumekuwa tuna mazingira magumu ya kutengeneza nafasi zenye ufundi. Tunatengeneza nafasi za bubaa, sio Yanga ambayo nimenaijua mimi Chagamba. Iko haja na kwa mwalimu huyu kumfanyia analysis kabla mambo hayajawa mabaya.
Mwalimu ni mdogo kama mwili wake ulivyokuwa.
Mwalimu ni mdogo kama umri wake ulivyokuwa.
Kama mwili wake. Acha na Yanga tushangilie dunia mzima tumemfunga Simba, lakini kuelekea Champions League na msimu wa 25 26 kama ikauli piga kichwani nataka tutekeleze vizuri. Yako mambo nataka tuwafanye kabla mambo hayajaenda kuharibika mbele.
Na kwanza
Mwalimu tulionaye Yanga uwezo wake ni mdogo kama umri wake.
sawa, ndugu yangu Makawila, una jambo lingine unahitaji kuzungumza kwa ajili ya wanayanga kabla hujaenda kwa wanasimba sasa?
Jambo jingine ni tupongezane kwa sababu tumeendelea kumkunguta mtu ambaye tunapenda kumkunguta mara nyingi, na kwa sababu ukianza kutaja timu nyonge Afrika kwa Yanga maana yake lazima uanze na Simba Sports.
Ndio. Kwa Yanga utaanza na Simba
Kwa hiyo ndio maana nikasema kumfunga Simba sasa hivi sisi sio story na sio sehemu ya kukaa kujisifia. Mimi jana nilikuwa na hesabu kama mchezo wa mazoezi kuelekea mashindano ya Champions League. Kwa hiyo jinsi nilivyoona mchezo wa mazoezi ndio maana nikakwambia Pachagamba, nimeuangalia mchezo huu wa mazoezi ambaye tumecheza na timu nyonge zaidi, sio timu mshindani tena, mbakia tu utani. Kwa hiyo ukiangalia mchezo maana yake ndio maana nikasema tunaweza kukaa kama familia tukajadili kuangalia mustakabali wa timu yetu kuelekea Champions League. Hilo ndio ambalo naweza kuambia wana Yanga kwamba tunaruhusiwa kushangilia, lakini tusiwe ni watu ambao hatuzungumzi vitu ambavyo tunaviona viende sawa na kama maji ya mto, kwa sababu umeona wenzako wanapiga chinja, wale wengine wanapiga chinja wapige tu, kwa sababu kufanya analysis ya mchezo sio tutafanya wote, sio kila mtu ambaye anaweza kaona vitu fulani fulani ambavyo anaona mbele vinaweza vikawa vina shida.
kama maji ya mto.
Kwa hiyo mwingine kama hana uwezo wa kuona anaruhusiwa kushangilia. Na mimi ndio maana Chagamba naheshimu sana maoni ya watu. Mimi nishawahi kumtoa maoni kuhusu kocha, watu wakanishambulia sana chini pale kwenye comment. Lakini kaona hawa watu hawa ni watu ambao wao wanafurahia tu ushindi. Kwa hiyo wale ndio wanatakaga wawe wengi sana kwenye comment wale, kwa sababu wale wanashangilia tu ushindi. Lakini watu wanaoangalia mpira kwa jicho la tatu wanaona aina mpira tunaocheza sasa hivi sio aina mpira ambao Yanga tulikuwa tunaocheza. Kwa hiyo hili tunaweza tukakaa tukajadili kama familia, na mimi mara nyingi wanasema nakumbusha viongozi wangu, Hersi Said, kabla mambo hayajawa mabaya, lifanyie kazi hili jambo.
Wanasema wana Simba ile goli ilikuwa offside.
Nahitaji uwe na macho ya nyama, nahitaji macho ya nyama. Mimi nilivyoiangalia kwa jinsi shambulizi lilivyokuwa linatengenezwa, unajua kinachowachanganya watu ni kuona mpigaji, yani mfungaji alikuwa mbele wakati pasi inapigwa, lakini ukiangalia ile pasi ya Gamba ikwenda kwa Pacome, pasi imekwenda kwa Max Nzengeli. Sio Max Nzengeli alipopewa ile pasi kupiga pasi kwa Pacome. Max kasogea, wakati anasogea tayari beki wa Simba ambaye jina lake anaitwa nani?
Rushine ndio.
Rushain. Maana watu wanasemaga Rushain, ndio maana nikakuuliza nisije nikamkosa mtu jina. Rushain alikuwa akishafika chini.
Ndio.
Max anapiga, Rushain na pimpi kama anako chini pale anabatiza mpira, rebound inakuja kwa Pacome anamalizia. Kwa hiyo ukisema offside, offside aliyozidi nani? Pasi imepigwa imekuja kwa Max Nzengeli. Ukisema kama Max alikuwa offside, basi nafikiri labda ni uangaliaji wa kwa mechi umeona hivyo, lakini mimi naona Max ambaye alipokea pasi hakuwa offside. Na yeye alikokota mpira mara moja akaenda akapiga akafanya rebound ikagonga watu, ikarudi kwa Pacome, Pacome akascore. Kwa hiyo mimi nilivyoona goli nafikiri goli lilikuwa ni halali tu. Ama mambo kwenda kulalamika magoli magoli, score basi na hata goli la mkono. Wangetia hata goli la mkono na wale kakataliwa basi. Kwa sababu kama unashinda kuscore hata goli la mkono hata goli la offside, mechi ya tatu sasa hizi unalalamika nini? Unafungwa Chagamba, watu angalie timu yao na matatizo wapi. Wasikia kila siku wanafanya mambo haya watashindwa kuamsha watu. Jana nimsikia kiongozi mmoja wa Simba anaongea pumba kabisa. Anatoka anaongea na media, eti anasema kabisa kwamba tulikubaliana marefa atoke nje. Refa nje tumepewa goli mbili pale. Refa nje maana yake ndo nini? Kwani kipindi kwa ambacho Simba alikuwa tunyanyasa sisi marefa alikuwa anatoka wapi?
Hapa hapa.
Bagamoyo au wapi? Sasa marefa nje baada ya kuwa anafungwa ndo marefa nje. Waache mambo ya kipuuzi bwana, atengeze timu bwana. Marefa atoke nje hapa Tanzania hakuna marefa. Wewe unamzungumza refa ambaye kapewa mechi ya Champions League sasa hizi. Ahmed Arajiga. Huko si ndo kafu unakotaka wewe kwa marefa nje huko. Kwa nini wanampa mechi yule? Watu waache mambo ya kuangalia angalia rangi bwana, ndio shida watu weusi. Atangua kifua anaanza na nyeupe Chagamba. Kwa hiyo kwa sababu tusaminiane wenyewe kwa wenyewe. Tuna bonge moja la mwamuzi yule pale yule.
Hata kwa kifua na za nyeupe.
Ahmed Arajiga wanaanza na nyeupe kwa sababu ya mambo hayo ya kuheshimu watu weupe. Kaja Mwarabu siku ile kafunika penalti sio, mbona mkubali? Ilikuwa penalti ile.
Ila ilikuwa penalty.
Mbona kuchambua jioni? Mbona kuchambua? Mali imepigwa, shapigwa sasa watu wanakuja na wanagongana akafunika pale, lakini kwa sababu ana rangi nyeupe akakaa kimya akakubali. Wasiwe na mambo wao, watengeneze timu tu, wanaweza kuifunga Yanga na marefa hawa hawa. Kwa sababu mimi siamini kama Simba eti inafungwa kwa sababu marefa ndani. Huku ni kwanza kuwa na uoga, na uoga huu ukiendelea maana yake umeona jana hata mapengo shaanza yale. Ushaanza kususa hawa kwa hawaji sasa. Na kipigo kilichofanyika jana maana yake kama ataendelea na mawazo haya, mechi ya ligi kuu anaweza kasije uwanjani hawa. Na akiendelea kutokuja maana yake itakuwa ni kupiga ngumi huko ameweka mikono kichwani. Sitaendelea kupiga nyundo tu. Hiyo sitakuwa sio kazi yetu.
Nyie huruma hamna.
Si hatuwezi kuwa na huruma na Simba bana Chagamba bana. Yeye kuna mananga na huruma na Simba. Kuna mananga na huruma na Simba. Kuna mananga wote duniani mwenye huruma na Simba.
Ujumbe kwa mwisho wanakuangalia wana Yanga bado wanapumua.
Tupige kichwani. Tuendelee kupiga kichwani, bado anapumua. Kama bado mpaka sasa hivi akili na jana alivyopiga kichwani ile nyundo.
Tumeona ameanza kuchanganyikiwa. Ukimsikia mwenyekiti wa Simba anavyoongea ni utopolo mtupu. Juzi katika risiti lini nimesema nitafunga Yanga atomwekea milioni 10 hajatoa kaingia mitini. Hey, kaenda kutengeza gari lake start. Jana tena anafungwa, anapelekwa mic anakwambia tulikubaliana marefa kutoka nje. Umekubaliana na nani? Hiyo ni kanuni au nini hiyo? Sasa kama kiongozi anaongea kauli hizi mara moja ataongea nini? Sisi tunaona gundumuka tuna. Kwa hiyo waendelee kutomboka tomboka hivi kwenye maneno, wasitengeneze timu yao. Sisi tutaendelea kuwakunguta na tuchoke kuwafunga, lazima tuambie. Na ndugu yangu Jerome kutoka USA kwamba hiki tunachokifanya maana yake mlipate furaha nyinyi. Kali mnavyotusupport sisi huku ambako mko mbali, maana yake sisi kazi yetu ni kuwakilisha. Na kuna mtu ananiambia naye ulienda kufanya nini kwenye tamasha la Simba? Kazi ndio ile sasa.
Ndio.
Kazi ndio ile tunaenda kuifanya kwa sababu sisi hatuna mambo tunapenda nchi ya kumfunga Simba. Kwa hiyo pamoja na kuangalia mchezo uliendaje, tulichezaje, lakini katika kupata matokeo maana yake lazima tupongeze timu kwenda kupata matokeo kwenye mchezo mgumu. Dabi yote duniani haijawahi kuwa rahisi, pamoja na tunacheza nani mnyonge, ameshakubali kuweka mikono kichwani, arudishi ngumi, hata ukimwekea sura anapapasa pigi. Kwa hiyo ni kama joka la kibisa. Na kama ukiniambia sasa hivi kama ligi kuu hii nichukue bingwa haraka nicheze na nani, nitachagua kucheza na Simba mechi zote. Kama ingekuwa natokea kuchagua timu moja, sio kuchagua Biga Black Stars ngotana kina Chama kina Ucho. Chagua huyu. Tungechagua Simba tungepiga naye mechi 15, tungechukua ubingwa kirahisi sana kwa sababu Chagamba pointi 18 hizi mechi 6. Wewe toka umezaliwa mpata akili, lini umeona Simba na Yanga mtu kafunga mechi 6 mfululizo?
Sijaona, ndio hii kwa mara ya kwanza.
Sasa kwa ndio maana mara nyingi napenda kumpongeza ile Saidi. Anawaweza watu nje na ndani ya uwanja. Pia kuwapiga aliongea lini? Waendelee kula karanga na miogo. Wana comedy kwenye soka Chagamba. Hata ndio kwa comedy. Wale miogo wale karanga, wasema wamenyoa, wasema wamepaka mafuta kwenye vichwa, endelee tu. Na sisi kabla na kadri wanavyotamba ndio kadri tunavyoipanga ya kuwafunga.
Mwaga salamu ni mwagike na mimi.
Usiwe ndani nze wapi rafiki yangu?
Anza na Bajuni.
Bajuma mtu wako sana Chagamba. Bajuni kutoka zake Japan, lakini mwanangu DJ Saidu jana alikuwa kwenye kilele cha furaha, ila alinipigia simu Chagamba kuniambia bali nilokuambia hapa. Wadau wengi Chagamba anaona mpira unacheza hadharani. DJ Saidu nimewakilisha mawazo yako na mimi ndo alikuwa mawazo yangu. Kweli mwalimu wa Yanga tunapaswa kuangalia mbele, anaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Hilo ni jambo ambalo taka kama familia litaangaliwa. Mimi binafsi yangu na napenda viongozi waliangalie hili, sisi tukasubiria mpaka tushangoka kule afu kelele itakuwa nyingi. Lakini nisije kanarudia tena mwanangu Jerome kutoka USA, mda wangu mkubwa sana. Lakini dada yangu Mima, mtu mbadi sana. Mima Yanga huyu ni mtu muhimu sana Chagamba, ni mdau wangu huyu, yeye mdau wangu, lakini 2000 kutoka zake Arachuga pale. Ndugu yangu Omari Asumani, nimepata ujumbe wako bana kutoka Minneapolis kama huko Tanzania, lakini kipigo kimekuchanganya huwezi utaka kunitafuta. Basi ndugu yangu, ndugu yetu taendelea tu, hata kama usiponitafuta ni ndugu yangu bana. Sikia huko Tanzania na kipigo umekishuhudia na tutaendelea kwa kunguta kwa sababu hiyo ndio furaha yetu. Wengine niwape salamu tu wana Yanga kwamba niwapongeze sana. Jana walifurika uwanjani na atmosphere hapa nguvu wachezaji wetu kupambana, tupata matokeo na hii ndio hiyo kawaida yetu. Tunaelekea kwenye michezo ya kimataifa Chagamba, michezo ambayo inahitaji mashabiki zaidi kuliko michezo tuliocheza jana. Wale wa jana hata kama tungecheza Bunju tungekuwa na uwezo wa kuwafunga tu. Kwa hiyo michezo inayokuja ni ya maamuzi na inahitaji mashabiki zaidi. Twende tukajae uwanjani kuliko vile ambavyo tumefanya jana. Tukiendelea kufanya vile Chagamba, naamini tunaweza tukafanya vizuri mechi za kimataifa kama tutaendelea kuja uwanjani vile, maanake wachezaji wanapata nguvu baada ya kuona mashabiki wako jukwani wanashangilia. Lakini nisije nikamsahau ndugu yangu Mbise kutoka hapa gerezani. Wanangu wengi sana bwana. Ndugu yangu Mzee Sudi yuko pale, wala wanaingia karanga na nini leo wamefurahi, wamekunywa uji na vitu vingi pale, karanga zimemwagika. Kwa hiyo yote kwa yote tusubirie sasa ligi inaanza. Nafikiri leo kutakuwa kuna michezo kama miwili vitapigwa. Costa kwa uwanjani leo kama sikosei.
Na KMC pia
Na KMC. Kwa hiyo burudani imejaa. Sasa kilichobakia maana yake sasa tunakwenda kwenye michezo. Wakati wa usajili ushakwisha, sasa hivi tunakwenda kuchambua michezo. Kadri timu itakavyocheza ndivyo tutakuja kwenye kioo cha finance tukuelezea.
Wanasema piga kichwani bado anapumua, na nyundo imeanza na Simba Sports ambao wamepoteza dabi moja kwa moja na kupoteza kombe la ngao ya jamii 2025 2026. Huyu bwana anasema ya kwamba hajaridhishwa na uchezaji wa timu yake kwa sababu jana angekuwa ni kocha wa nyuma yule zingekuwa 5. Shukrani sana kwa kufuatia Mr.